Haya ni majani ya mihogo au tunaita kisamvu, mboga yake hii. Yana umuhimu mkubwa sana kuwapatia kuku, japo huenda kuna sehemu umesikia kwamba haya majani huwa yanakuwa yana sumu. Ni kweli haya majani yana kiasi fulani cha sumu na kuna namna ya kuandaa ili kuweza kuondoa hiyo sumu. Sasa sikiliza hii video mpaka mwisho, nitaeleza umuhimu wa haya majani, yanasaidia nini kwenye lishe, kwenye ukuaji na mambo mengine, lakini pia nitakupa namna ambavyo unaweza ukaandaa haya majani kwa ajili ya kuwapatia kuku wako na namna ambavyo unaweza ukaondoa sumu ambayo ipo kwenye haya majani na ni sumu gani ipo kwenye haya majani. Basi utajifunza kwenye hii video ukisikiliza mpaka mwisho. Kwanza kabisa haya majani yana virutubisho vingi sana kama vile protini, kuna vitamini humo ndani utakuta kuna vitamini A, kuna vitamini C, kuna madini ambayo yanakuwa yana umuhimu mkubwa sana kwenye ukuaji na maendeleo ya kuku. Kwa mfano protini ni kitu muhimu sana ambacho kinahitajika kwa kuku ili aweze kukua. Yaani ukisikia kuku ili aweze kuwa mnene lazima anahitaji protini. Lakini pia vitamini huwaga inaimarisha kinga za kuku. Kwa hiyo kama kutatokea kwamba kunakuwa kuna magonjwa, matumizi ya majani ya mhogo au tunasema kisamvu yatakusaidia sana kwa kuwaimarishia kinga kuku wako ili wasiweze kukabiliana na magonjwa. Lakini pia kwenye madini, haya majani yana humo utakutana na iron, calcium pamoja na magnesium. Sasa haya madini ni muhimu sana hasa kwenye kuimarisha mifupa kama vile ganda la yai kwa kuku ambao wanataga. Kuku wako kama wanataga maganda yale maraini, basi itaimarisha, atakuwa magumu. Lakini pia haya majani ni muhimu sana kwenye tunasema kwamba absorption of food, yani kwenye unyonywaji wa chakula ambacho kuku anakuwa amekula. Kama umeweza kutumia pamoja na haya majani ya mihogo kisamvu tunasema, basi itasaidia sana kuweza kuchukua vile virutubisho vyote ambavyo vipo kwenye hicho chakula. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kinapatikana kwenye haya maganda, hii huwa inaondoa sumu kwenye vyakula, lakini pia kwenye mwili wa kuku. Kuku anaweza akawa na stress, kuku hachangamki, lakini sababu kubwa inakuwa kwamba mwili wake una sumu kutokana na vyakula ambavyo anakula au madawa ambayo anayatumia. Pia ni booster nzuri sana kwa kuku wa broiler. Endapo utatumia kisamvu kwa ajili ya kuku wako wa broiler, basi utegemee kwamba watakuwa ndani ya muda mfupi sana, kutokana na kwamba haya majani huwa yana tabia ya ku absorb au kufyoza viinilishe vyote ambavyo vipo kwenye chakula ambacho watakuwa wanakula hawa kuku na kwenda kuvifanyia kazi vizuri. Lakini pia haya majani yana protini kwa wingi, yana protini kwa wingi. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana ambacho unaweza ukakifanya, kwa mfano kwa wale ambao wanachanganya chakula, haya majani yanaweza yakawa mbadala ya viinilishe ambavyo ni gharama sana kuvipata dukani. Kwa mfano soya. Soya ni gharama kubwa sana kwa wale ambao wanayo kanuni yetu ambayo ipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, kuna kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji, kuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Sehemu nyingi tumetaja soya. Sasa soya kilo moja maeneo mengi unakuta inauzwa hadi shilingi 4,000. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama mbadala wa kutumia haya majani, yani ukayaandaa vizuri kabisa, ukakata. Kwa mfano ulitakiwa kwenye chakula chako uweke soya kilo 10, ukapunguza kilo 2, ukatumia haya majani ukayakausha vizuri kabisa. Kuna namna ya kukausha kisha ukayachanganyia. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshapunguza gharama ya ambapo ungeweza kununua soya, kwa sababu na yenyewe yana protini kwa wingi. Japo inatakiwa kuwa makini sana na Haya majani nimekwisha kuambia kwamba yana sumu. Kuna namna ambayo unaweza ukafanya ili kuweza kuondoa sumu kwenye haya majani, nitakuelekeza hapo baadaye. Lakini pia nitakuelekeza namna tofauti tofauti ambavyo unaweza ukaandaa majani na ni kwa nini uandae, yani ujue kwamba kama unawapa majani matupu, kwa nini unawapa majani matupu, na kama unaamua kuyakausha kuyaweka kwenye chakula, ujue kabisa kwa nini unakausha na kuweka kwenye chakula. Kabla ya hapo, KingoFarm tunavyo vitabu hivi hapa. Hivi vitabu ni kwa ajili ya miongozo ya ufugaji wa kuku, lakini vile vile hivi vitabu ni vitakusaidia sana kuweza kupunguza gharama za ufugaji. Humu ndani kuna kwa mfano kitabu cha Safari ya Ufugaji kina kanuni bora sana za kuweza kuchanganya chakula wewe mwenyewe kwa ajili ya kuku wako. Kuku kama unafuga chotara, kama huokoti kabisa yai, wapo wafugaji ambao walikuwa kabisa kabisa kuku wao hawatagi. Baada ya kutumia kanuni ambazo tumeziweka humo kuwachanganyia chakula, kuku wao wakawa wanataga vizuri kabisa. Hata kama layers wako hawatagi vizuri. Kuku kawaida inatakiwa ukote mayai kwa 85% kwenda juu. Ukiona unakota chini ya hapo na unatengeneza chakula, ujue kuna mahala unakosea. Kwa hiyo ukipata hichi kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakusaidia sana. Lakini hata hiki kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa wale ambao mna shida kama hizo hapo kwa kuku wa kienyeji, na humu pia kuna kanuni bora kabisa ya kuwafanya kuku wa kienyeji watage vizuri na miongozo ya namna ya kuwalea kuku wa kienyeji. Hakuna kazi ngumu kama kuwalea kuku wa kienyeji. Humu tumetoa njia rahisi kabisa ya kuwafuga hawa kuku wa kienyeji. Lakini vile vile tunacho hichi kitabu cha ufugaji wa broiler ambacho ni mwongozo mzuri kabisa wa kuwalea kuku wa broiler. Wale ambao waga mnaomba namna ya kuchanganya chakula kwa ajili ya broiler, humu ndani kuna kanuni kabisa ya kuwachanganyia chakula broiler ili uweze kupunguza gharama, na ukipunguza gharama uweze kuwauza kuku wako na kupata faida. Ikumbuke kwamba broiler gharama zao au bei zao sokoni zipo chini sana. Kama utatumia sana chakula cha dukani utapata hasara. Tuna hicho kitabu cha tiba za asili. Hichi kitabu cha tiba za asili kinakuelekeza namna bora kabisa ambayo unaweza ukatengeneza dawa mbalimbali na vitamini mbalimbali za asili kwa ajili ya kuku wako. Jamani, nasisitiza sana matumizi ya tiba za asili kwa kuku wetu. Yani yanatibu vizuri kabisa. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Tuangalie namna ambavyo unaweza ukaandaa haya majani. Kwanza kuna kama njia tatu hivi. Njia ya kwanza ni njia ya kukausha. Hii utakausha kwenye jua ambalo sio kali sana. Utayakata vizuri kabisa, utayakausha yawe ya kijani, utayatwanga vizuri kwa ajili ya kuchanganyia kwenye chakula. Na njia nyingine ni njia ya kuchachisha. Hii njia ya kuchachisha itakusaidia sana kuongeza vile virutubisho vya ziada kutoka kwenye huu mmea. Huu mmea kuna namna ukiutumia kama hujauchachisha, basi inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata virutubisho vyote ambavyo unavyo. Kumbuka kwamba nimekuambia kwamba huu mmea una protini, una vitamini, lakini pia unayo madini. Kwa hiyo utakachokifanya wewe kama hivi utachuma vizuri kabisa, utabrendi, ukibrendi au utatwanga, utauchemsha. Na tunauchemsha kwa ajili ya kuondoa sumu. Sasa hapa niliwaambia kwamba huu mmea una sumu. Hii sumu huwa inaitwa cyanide, ipo kwenye huu mmea, na njia pekee ya kuiondoa ni kwa kuchemsha. Ndio maana hapa nakwambia utachemsha kwa muda kama wa dakika 5 hivi, kisha utakiacha kwa kama siku 3 hivi. Ukiacha kama kwa siku 3 hivi, utakuwa umeshachachisha kisamvu chako, na kisha unaweza ukakitumia kwa kuchanganyia kwenye maji. Lakini pia unaweza ukawapa majani Kuwachumia majani kuwapa, japo ukiwapa haya majani yanakuwaga yana fibers nyingi sana, yani nyuzi nyuzi nyingi, na hivyo kufanya uwezekano wa kupata mmeng'enyo au ufyonzwaji wa viinilishe kwenye chakula ambacho wale kuku wanakula inakuwa ni vigumu, yani unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatumia haya majani ya kisamvu, mnachuma mnawapa kuku moja kwa moja, tambua kwamba kama kuku wako unawapa grower, ile kiasi kile cha utendaji kazi wa ile grower, yani vile viinilishe vya grower, kama kulikuwa kuna protini inahitajika kwenye mwili inashuka kwa sababu ya matumizi ya hichi kisamvu, na ni kwa sababu kubwa kwamba kina hiyo sumu ya cyanide. Kwa elimu zaidi na kujua tafiti ambazo sisi hapa KingoFarm tunazifanya kwa ajili ya tiba za asili za kuku, unaweza ukatupigia kwenye hiyo namba ili tuweze kukuunganisha kwenye kundi. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, lakini pia tunavyo vitabu hivyo ambavyo nimekuambia hapo, unaweza ukavipata.